Binti, usimvulie chupi mwanaume wa namna hii. Asilimia kubwa ya mabinti wengi wamejikuta wakiumizwa na watu kwa sababu waliwaamini wale watu, kumbe wale watu baada ya kuwachezea waliwaacha. Kwa siku leo nataka nizungumze na mabinti ambao mnanisikiliza sasa hivi. Kuna madhara makubwa sana ya kumvulia chupi mwanaume wa namna hii. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho. Kuna jambo kubwa sana ambalo litakusaidia wewe unanisikiliza na litakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Twende moja kwa moja. Leo nataka nizungumze na mabinti. Mabinti wengi wamekuwa wakiishi kwenye uchungu, mioyo yao imejaa uchungu kwa sababu waliwaamini watu wakawavulia chupi, na wale watu baada ya kuwafanya au kuwachezea wakawaacha. Mabinti wengi wamekuwa hawaamini wanaume. Mbona unaweza kukuta na binti anasema simwamini mwanaume yote. Wengine wanafikia mpaka hatua wanasema wanaume wote ni mbwa. Lakini sio kweli kana kwamba wanaume wote ni mbwa. Leo nataka nikufundishe jambo, ewe binti ambaye unanisikiliza, usimvulie chupi yako mwanaume wa namna hii. Mabinti wengi wamekuwa baada ya kuambiwa tu neno wanapendwa, wanajikuta wanajirahisisha sana miili yao. Unakuta tu mtu ameambiwa siku hiyo anapendwa, yaani siku moja tu at the first time kwenye mahusiano ameambiwa kuwa anapendwa, anaamua kutoka, anakwenda ghetto kwa mwanaume. Anajifanya kana kwamba yeye ndo tayari ameshakuwa mke, anavua chupi yake, yuko tayari kuvuliwa chupi yake na kufanywa kunyanduliwa. Watu wanasema kunyanduliwa ni kitu kimoja cha hatari sana. Watu wengi ambao wakifika kwenye hatua kama hii, mabinti wengi sana wanakuwa wanaumizwa mioyo sana. Na watu wengi wanaingia kwenye mahusiano. Unakuta alianzisha mahusiano, yule mwanaume alionyesha na kwamba anamjali sana, anampenda sana. Nataka nikwambie kitu, mwanaume ana uwezo wa kutumia gharama kwa ajili tu ya kupata, kwa ajili ya kupata tu chupi, kwa ajili tu ya kuhakikisha unamvulia chupi. Anaweza akatumia gharama yote, akaonyesha na kujali, akaonyesha na kupigia simu. Unakuta labda hata usiku anakupigia simu, my sweet, amka basi uombe, unajua kuna nguvu za giza zinafuatia maisha yako, amka uombe. Na unashangaa, unadhani kabisa anakujali. Hivi umeenda kanisani? Anaweza kana kujali, anakuamsha. Umeenda kanisani kweli? Hebu jitahidi nenda kanisani basi. Afu ukitoka pia kuna ka surprise nimekuandalia, hebu utapitia basi hapa, uje ukachukua ukaone ka surprise. Na unakuwa una moyo, una shauku ya kusema, hey, surprise gani huyu leo ameniandalia? Ngoja niende baadaye nikitoka napitia kwako. Ni hatari sana kuingia kwenye geto la mwanaume kama hajakuwa. Ni hatari sana, ni hatari sana. Narudia tena, ni hatari sana. Watu wengi wameumizwa mageto. Unafika kule, surprise, iko wapi surprise? Bana, ngoja tuangalie movie kidogo. Alafu unajua leo kuna ka movie kakali. Mnakaa kwenye kitanda opposite sex, eti mnaangalia movie. Mwisho wa siku mnashangaa, bana nimechoka na najisikia kulala. Nimechoka. Na unataka kulala, basi hebu jifunike shuka. Mnaanza kushikana shikana pale na mwisho wa siku mnajikuta mnaanguka kwenye uzinzi. Na baada ya muda unashangaa yule mwanaume ambao tayari ulimvulia chupi yako hakuheshimu tena. Nataka nikwambie binti, unanisikiliza, ukiruhusu mwanaume au ukamvulia mwanaume chupi akakushughulikia akakunyandua, yule mwanaume hawezi akakoa, hawezi kabisa. Ukijirahisisha kwa mwanaume ukamruhusu akaweza kukuassess mwili wako, akaweza kuangalia mwili wako, kujua vya ndani vikoje. Mwingine anaweza kuambia tu wako kwenye mahusiano, anakuambia hey, mimi nataka tu nionje kidogo, maana tumekaa muda mrefu sana pasipo hata uje kunipa, wewe unajifanya uko busy, nipe tu kidogo nikuonje. Ni hatari, narudia tena kusema, nazungumza na mabinti, ni hatari sana kumvulia mwanaume chupi yako. Unapomvulia mwanaume chupi yako, akishafanya mapenzi na wewe, hana muda tena na wewe. Watu wengi sana wameumizwa, mabinti wengi wameumizwa, wana majeraha ya moyo wengi sana kwa sababu waliruhusu kunyanduliwa, na baada ya kunyanduliwa akaachwa. Unasema eti mtu ambao amekwambia anakupenda haimaanishi na kwamba ameshakuwa mume wako tayari. Yaani kuambiwa unapendwa, hiyo sio tiketi ya kwamba ndo tayari umeshakuwa mume. Wengine wanatumia kiki ya kusema wanawapenda, kumbe wanawatamani. Na baada ya kuwachezea wanawaacha. Ukuta mtu anakuacha kabisa kwenye, anakuacha anaanza kutoka na mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana. Never allow a man to assess your body. Usiruhusu kabisa mwanaume ambao hajakuoa akuingilie, usiruhusu kabisa. Kwa sababu ukimruhusu utakuja kujuta, utajuta kabisa. Atakuchezea, atakuacha, atakuchezea, atakuacha. Kwa sababu kama ameshaweza kujua umejirahisisha kwake, akakunyandua, unadhani atakuwa na atakuchukulia yani ni mtu ambaye hujitambui. Lakini mwanaume anampenda mtu yule ambaye kweli hata atajaribu, atakwambia bwana, mimi nakupenda kweli, lakini nataka hata kidogo tu, nipe hata kidogo tu, najua nina uchungu, yani nimevumilia, nina kapashe, nina kashauku, yani naomba hata kidogo tu. Lakini ukasema hapana, ukamkazia. Ukimkazia mwanaume na ukaambia bwana, wewe kama uko serious na mimi, chukua hatua zote za kunioa. Utafaidi, utafanya usiku kucha, ukitaka wewe utafaidi. Ukimfanyia mwanaume hivyo, hapo hiki ni kigezo pia mojawapo ambao unaweza kupima huyu mtu anakutaka au anakupenda au anakutamani. Watu wengi sana wanajikuta tu akishaambiwa na nakupenda, unakuta anavua chupi yake, njoo basi, yani tayari kashaambiwa tu nakupenda, tayari amekwenda kujilaza na kitandani, kashavua nguo zote. Sasa hiki ni kitu cha hatari sana mabinti, nisikilize, ni kitu cha hatari sana, ni kitu cha hatari sana. Umeambiwa tu unapendwa, wewe tayari umeshaenda geto, kwenye geto la mwanaume, umeshavua na nguo zote na umeshajilaza na kitandani. Amekwambia tu anakupenda, umeshaenda kwenye geto la mwanaume na umeanza kumpikia na kumpikia na kumfulia. Very dangerous. Hiki ni kitu cha hatari sana. Asilimia kwa mabinti wengi wameumizwa kwa sababu hichi kitu. Kwa hiyo nataka nikwambie binti unayenisikiliza, usivue chupi yako kwa mwanaume ambaye tu ameshakwambia nakupenda, huja prove, usivue. Hakikisha anafuata mchakato wote kutokana na upande uliopo mpaka anakuoa. Hakikisha. Watu wengi sana ukuta baada ya kuambiwa wanapendwa wakajiachia, kwa sababu wanapendwa, wakajiachia kwa wale wakajiachia kwa wanaume hao, na hao wanaume wakaja wakawachezea na wakawaacha. Kwa hiyo unatakiwa binti unanisikiliza kuwa makini sana. Anapokuja mtu anakuambia anakupenda, hebu chunguza, muangalie vizuri, hivi kweli anakupenda au anakutamani? Ukiruhusu mwanaume akakuvulia chupi yako au ukamvulia chupi mwanaume na akakunyandua, hawezi akakuoa tena, atakuacha. Ndio maana wengi unakuta amenyanduliwa na wa kwanza akamwacha, kanyanduliwa na wa pili, yule mtu aliyomnyandua akamwacha, kanyanduliwa na watatu akamwacha. Kwa hiyo unakuta mtu ana manyandulio, wengine wana manyandulio matano. Kanyanduliwa na watu tofauti tofauti watano. Sasa unakuta inafikia hatua ile trusting, ile kumwamini mtu inakosekana kabisa. Anaweza kaja mtu sahihi kwa sababu wewe tayari ulishatengeneza kile kitu, ulikutana na watu ambao sio sahihi wakakunyandua wakakuacha. Anaweza kaja mtu sahihi na usimwamini kabisa, ukawa unaona kabisa ni wale wale kasoro tarehe, ni wale wale kasoro tarehe. Ni kitu cha hatari sana. Kuna kitu ninaamini umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe chini ya video hii, hakikisha una subscribe, lakini pia una share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho. Nakupenda.